Oh yes, karibu sana mwanamichezo, karibu sana mtazamaji na mdau wa Masheshe TV, the brand of East Africa. Ni sehemu pekee ambapo tunahakikisha tunakuletea story tofauti tofauti, story za kimichezo, tunaleta story kuhusiana na mastaa update, tunaleta story kuhusiana na burudani kwa ujumla. Kwa hivyo hapa utapata vitu vingi tofauti tofauti. Cha msingi hakikisha unabonyeza button ya subscribe ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara ambapo tutakuwa tunazipandisha hapa Masheshe TV, the brand of East Africa. We make sure unapata kila ambacho ni bora zaidi, utapata kila ambacho unakihitaji kutoka hapa kwetu Masheshe TV, the brand of East Africa. Bwana, kwenye entertainment zone leo hii tuna story kuhusiana na msanii wa Bongo Flava Rajabu, au sio? CEO wa Konde Gang ambaye ni msanii mkubwa kwa hivi sasa, anafanya vizuri zaidi Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Yes, siku ya juzi alitangaza kupata tuzo tatu ambazo ni tuzo zinatolewa na AEUSA, yani AEA USA Awards, ambazo alikwenda kuzipokea kule nchini Marekani na hivyo kufanikiwa kupata tuzo tatu ambazo zimetrend kweli kweli na ni tuzo nzuri, na sio kwamba kabahatisha, ni haki yake kufanya hivyo kwa sababu amekuwa ni miongoni mwa wasanii ambao wanafanya vizuri zaidi kwenye kazi yake ya muziki huu wa Bongo Flava. Yes, baada ya kupata tuzo hizo Harmonize aliweza kutangaza namna gani ambavyo ataweza kupokelewa. Hawezi kuja kinyonge, ni lazima atengeneze ama aandae mapokezi ya kuzipokea tuzo hizo kuanzia airport mpaka pale Konde Village, au sio HQ, ili kusudi mambo mengine yaweze kuendelea. Na ameweka ratiba namna ambavyo msafara ama maandamano hayo ya kupokea tuzo hizo yataanzia wapi na yataishia wapi. Yes, ni siku ya Jumatatu ambapo ndio siku ambayo Harmonize atakuwa anatua pale airport akitokea huko nje. Unaona bana, anasema road trip schedules, anasema alive, ataripoti atashuka pale airport saa 6 za mchana, lakini pia msafara utaanzia pale airport, atapita Buguruni. Unaona bana, Buguruni ambapo itakuwa ni saa 6 mchana, lakini msafara pia utapita Ilala mpaka Kariakoo, hiyo saa 7 mchana, lakini pia msafara utapita Kinondoni mpaka Mikocheni, ambapo itakuwa ni saa 8 za mchana, lakini msafara utaenda Kawe, alafu mpaka Konde Village ambapo itakuwa ni saa 9 za mchana, na hiyo itakuwa ni Novemba 20, siku ya Jumatatu 2023. Huo ndo msafara ambavyo utavyokuwa wa kumpokea ama kupokea hiyo tuzo ya Harmonize kutokea kule nchini Marekani. See you, sisi tutahakikisha tuko hapo, tunakupa kila ambacho unastahili kukipata, au sio bana? Hakikisha unakuwa karibu na sisi ili kusudi uendelee kuenjoy na uendelee kupata story tofauti tofauti kutoka hapa Masheshe TV, the brand of